Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwill Mollel amesema kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa maana ya VVU mkoani Geita yameongezeka kwa asilimia 0.3 mwaka 2021-22 kufuatia ongezeko la watu pamoja na shughuli za uchimbaji madini. Dr. Mollel ameyasema hayo wakati wa ziara yake na kamati ya bunge ya ukimwi kwenye migodi mbalimbali mkoani humo ili kujionea namna migodi hiyo inavyoendesha pamoja na namna inavyodhibiti ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wafanyakazi wake na watu wanaozunguka eneo hilo. Hata hivyo, mratibu wa kudhibiti ukimwi halmashauri ya mji wa Geita, Mariam John, amesema kiasi cha shilingi milioni 40 kimetengwa na halmashauri hiyo ili kupambana maambukizi kwa kutoa elimu kwa watoto, vijana, wanawake pamoja na kutoa dawa za kupunguza makali ya VVU maana yake ARV kwa wahitaji. Sasa hii ni habari kutokea kule Geita. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.